Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mfalme wa muziki wa Bongo Flava na CEO raisi wa record label ya Kings Music Alikiba King Kiba amewasihi wasanii wenzake kujitahidi kurekodi video ambazo zitakuwa hazivunji maadili kwenye jamii, lakini pia kuweza kuwajenga vijana pamoja na watoto, kuachia videos ambazo mtoto anaweza kaitazama, mtu mzima anaweza kaitazama bila kuwa na ukakasi. Alikiba amepiga story na Voice of America na kufunguka mambo mengi sana ambayo nipo hapa kukujuza hii trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania ambayo kila siku yenyewe inatoa milionea mpya. Gwalabet unakupatia shilingi 500 bure kabisa ya kubeti. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kufollow Instagram inapatikana kama GwalabetTZ. Mimi naitwa Ricky bana. Sasa Alikiba amefanya mahojiano na Voice of America. As we know kwamba Alikiba yupo nchini Marekani kwa sasa kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki, na kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia kwenye mahojiano hayo ni kuhusiana na nyimbo za wasanii, jinsi ambavyo zinaweza kunyoosha au kubomoa maadili katika jamii zetu. Na Alikiba amesema kwamba wasanii sasa ifike muda wanapotumbuiza au kurekodi video zao au nyimbo zao, at least waweze kuzingatia swala zima la maadili kwenye jamii, kutovunja maadili kwenye jamii, kuwajenga watoto. Na Alikiba pia amezungumzia mchango mama yake mzazi ambaye amekuwa mstari wa mbele au shabiki wa kwanza kabisa kwenye muziki wake, na amesema kwamba amemshape kwa namna moja ama nyingine kwa sababu mama yake amekuwa akisikiliza nyimbo zake sana, hivyo kuna baadhi ya vitu hawezi kuviweka automatically tu kwa sababu mama pia ni shabiki yake mkubwa sana. So amewasihi wasanii kuzingatia hili, japokuwa utandawazi umekuwa kwa kasi sana, lakini tusisahau mila na tamaduni zetu za Kiafrika kwa ujumla. Unaweza kumtazama hapa Alikiba akifunguka zaidi kuhusiana na issue hii nzima. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.
Mwanamuziki maarufu Afrika Mashariki Alikiba anataka wanamuziki wenzake kuimba nyimbo, kurekodi video na kucheza kwenye majukwaa ya tamasha kwa hali ambayo haitaathiri fikra na tabia za watoto, kizazi kijacho, mila au tamaduni katika jamii. Kiba anahisi kwamba baadhi ya video zinazorekodiwa na wasanii wenzake zinavunja mila na kupotosha jamii kimaadili. Alikuwa akizungumza katika mahojiano ya Sauti Amerika.
Yes, kama ulivyosema msanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo tunajisahau sometimes tunafanya kwa kuiga tamaduni za sehemu nyingine ambazo wenzetu tayari walishapita huko, walishavuka na wana culture yao. Sisi culture yetu tunatakiwa tulinde utamaduni wetu na kuutangaza kwa sababu kuna watu wanatuangalia. Na kama unavyoona sasa hivi maisha yana change, dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza kumwangalia Alikiba ukiwa Afrika, lakini mimi niko Voice of America sasa hivi. Kwa kupitia simu yako tu unafanya hivyo, unaangalia, unaingia tu pale Swahili, Voice of America Swahili, si ndio? Ukiingia pale unaona Alikiba anafanywa interviews na nini, eh? Ama nataka nisikize interview ya Alikiba. So mtu anaweza kujua na kujifunza kwa haraka pale pale alipo.
Kweli.
Kwa hivyo watoto sasa hivi pengine wanaona, wanakuwa, tunawafundisha vitu vingi kupitia mziki wetu. Sasa kama unaimba music ya kupotosha jamii ama unafanya vitu vya kupotosha, kumbuka kwamba una damage young generation ambayo inakuja, ambao wewe una inspire kuwa kama wewe. Sometimes wengine wanafanya vitu tofauti. To me kwangu haikai sana. Mimi nazingatia sana maadili katika mziki wangu kwa sababu shabiki yangu namba moja hapa duniani mimi ni mama yangu. Alhamdulillah yuko hai. Lakini haimaanishi kwamba namuogopa yeye nisifanye kitu, hapana. Namaanisha kwamba kupitia yeye nimeweza kuswalo na kuniingia hiyo kwamba I need to do music ya kila mtu.
Aha. Ya kidau.
Watoto mpaka wakubwa wapende kusikiliza at the same time na waenjoy. So kuna vitu ambavyo siwezi kufanya katika muziki wangu kwenye video na kwenye audio.
Sasa hivyo unavyoviona unadhani nini kinatupeleka?
It's totally wrong.
Si yeye, unaona kabisa ni tofauti na maadili ya Kiafrika yetu sisi.
Sasa ni nini kinatupeleka huko? Ni mitandao ya kijamii inatuvutia huko kwamba twende YouTube tupate likes ama ni nini?
Yes. Yes. Yes, I believe kaka zetu, baba zetu, dada zetu, mama zetu walishafanyaga hivyo vitu. Kuna foolish age ambayo automatic hata walimu wakiona wanaweza kukusamehe kwa vitu ambavyo unaweza ukawa umefanya, kwa sababu kuna hali inakupitia ya ujana, lakini watu hawakuwa wakividisplay zamani. Umeelewa? Unapo display unaua kile kizazi ambacho sasa hivi kina uwezo wa kuangalia kila kitu kwenye kiganja kupitia simu. Umeelewa? Lakini kuna ka video ambako kamaonekana wanafunzi wanacheza nini pale. That's totally wrong kwa sababu hakuna mafunzo pale.
Ali,
Hakuna mafunzo, ni kudestroy generation ile. Yes, kama ulivyosema msanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo tunajisahau sometimes tunafanya kwa kuiga tamaduni za sehemu nyingine ambazo wenzetu tayari walishapita huko, walishavuka na wana culture yao. Sisi culture yetu tunatakiwa tulinde utamaduni wetu na kuutangaza kwa sababu kuna watu wanatuangalia. Na kama unavyoona sasa hivi maisha yana change, dunia imekuwa kama kijiji. Unaweza kumwangalia Alikiba ukiwa Afrika, lakini mimi niko Voice of America sasa hivi. Kwa kupitia simu yako tu unafanya hivyo, unaangalia, unaingia tu pale Swahili, Voice of America Swahili, si ndio? Ukiingia pale unaona Alikiba anafanywa interviews na nini, eh? Ama nataka nisikize interview ya Alikiba. So mtu anaweza kujua na kujifunza kwa haraka pale pale alipo.
Kweli.
Kwa hivyo watoto sasa hivi pengine wanaona, wanakuwa, tunawafundisha vitu vingi kupitia mziki wetu. Sasa kama unaimba music ya kupotosha jamii ama unafanya vitu vya kupotosha, kumbuka kwamba una damage young generation ambayo inakuja, ambao wewe una inspire kuwa kama wewe. Sometimes wengine wanafanya vitu tofauti. To me kwangu haikai sana. Mimi nazingatia sana maadili katika mziki wangu kwa sababu shabiki yangu namba moja hapa duniani mimi ni mama yangu. Alhamdulillah yuko hai. Lakini haimaanishi kwamba namuogopa yeye nisifanye kitu, hapana. Namaanisha kwamba kupitia yeye nimeweza kuswalo na kuniingia hiyo kwamba I need to do music ya kila mtu.